Nimesimama kwa ajili ya kushukuru. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kama unavyojua sisi wabunge kazi yetu ni kutafuta fedha, kushawishi kwenye serikali. Kwenye sekondari yenu ile tulishaleta fedha karibu milioni 180 kwa kipindi changu tu hiki na diwani wenu mzuri huyo na dada yake hapo. Lakini sio hizo peke yake, kwenye shule za msingi zimekwenda ikiwemo shule yenu ya Wachawaseme hapo milioni 160, si ndio hivyo? Lakini nilikuja na waziri mkuu nikaomba kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanachukua magogo hapa, lakini fedha lazima ibaki. Ile fedha kurudi hapa haikuwa kazi ndogo. Nataka niwaambie ukweli kabisa. Zahanati nyingi tulizojenga kwenye jimbo hili ziko zahanati 7. Na zahanati hizo 7 tumeletewa milioni 50 50 tu. Naweza nikazitaja zote kwa sababu nazifahamu kwenye mikono yangu. Lakini hii zahanati ya hapa ililetewa milioni 179, si ndio hivyo? Haya ni mapenzi makubwa sana kwa Mheshimiwa Rais. Asante sana. Hili jambo kwa kweli mimi namshukuru Mungu sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika mambo ambayo yalikuwa yananiumiza kwenye wilaya yetu hii na kwenye jimbo hili ni jambo hilo la shule, kwa sababu nililiomba mapema. Ni jambo la usinge lami, najua inakwenda kukamilika sio muda mrefu, lakini ni lami za Kaliua mjini zinazogusa kata tatu nilikuwa naliomba, na la tatu la nne nilikuwa naomba kuhusiana na maji ya Ziwa Victoria ambao wakandarasi wameshafika, yanakwenda kwenye kata 8. Mega construction yuko site, tutakwenda vizuri sana, na ndio maana nasimama leo kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini nishukuru serikali kwa niaba ya wananchi hawa, kwa sababu tulikuwa tunapata muda wa kukaa na makampuni ya tumbaku. Zamani walikuwa wanauza nje ya Kaliua. Sasa hicho kitu tulikubaliana na mkuu wa wilaya na biashara hiyo mkaifunga, biashara yote inaishia Kaliua.